Imetakiwa kuelekeza pakubwa katika kufanikisha vita dhidi ya ugonjwa huo ambao umetajwa kuwa miongoni mwa magonjwa hatari duniani. Wadau wanasema kuwa janga la COVID-19 liliathiri hatua zilizopigwa kukabili ugonjwa wa TB, huku ripoti ya kimataifa kuhusu ugonjwa huo wa mwaka wa 2021 ikiashiria ongezeko katika idadi ya vifo vilivyohusishwa na TB. Mwanahabari wetu Violet Auma ametuandalia makala maalum kuhusu siku hii ya kifua kikuu ambayo kauli mbiu ni kuwekeza na kumaliza TB ili kuokoa maisha, ukipenda kwa kimombo Invest and End TB Saves Lives.
Ni katika kitongoji duni cha Maraba, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Nakutana na Lilian Musikevu. Yeye ni mama watoto wawili.
Nilikuwa naona tu kila saa mi mgonjwa, kila saa nguvu inaisha, siwezi tembea safari mrefu, siwezi beba kitu, kifua kila saa inajaa. Nikaamua kwenda hospitali.
Safari ya matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu haijakuwa rahisi kwake tangu alipotambua na ugonjwa huo mwaka 2018.
Nikaanza dawa kumeza, sikumaliza. Nikafika mahali nikachoka kidogo tu, nikachoka nikaacha.
Anasema matokeo hayo yalimvunja moyo, kwani baadhi ya wanajamii wamemtenga kufuatia dhana potofu kuhusu maradhi hayo kuwa wangefariki iwapo wangetangamana naye.
Yes, mara ya kwanza nililia, nikasema kwani ni nini sasa mimi kuisha.
Aidha, wengine wanahusisha ugonjwa huo na ule wa ukimwi, yote haya yakimpelekea kuacha matibabu na kusubiri kifo. Afya yake ikazidi kuzorota.
Lakini nilifika mahali nikaachia Mungu maisha yangu. Sasa hiyo kuisha yenye nilikuwa naisha, siwezi tembea. Nikafika mahali sasa nasikia hata ukisikia zini kukohoa, unakohoa kwa kifua. Na nilikuwa naumia. Hata nikikaa tu hivi sana nasikia kitu iko hapa. Ukifanya hivi hiyo kitu ni kama yani kuna kumawe tu hapa kwa kifua.
Kuacha dawa kukichangia pakubwa katika ongezeko la idadi ya wagonjwa wa TB sugu katika kaunti ya Kakamega hadi wagonjwa 14. Ugonjwa huu hutokana na vimelea ambavyo huathiri mapafu na viungo vya mwili. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kikohozi kisichokoma, kutokwa jasho mwilini, kukosa hamu ya chakula, uchovu na kupungua uzani miongoni mwa dalili zingine. Mshirikishi wa TB katika kaunti ya Kakamega, Emily Vuguza, amesema kila mmoja yumo katika hatari ya kuambukizwa TB, huku akiwahimiza wakazi kufika katika vituo vya afya 276 vinavyotoa huduma ya ugonjwa huo kwenye kaunti hiyo ili kutambua hali zao.
Demystifying the fact that our people also still go to over the counter for medication. We want them to ensure that they go to a health facility, not going to a chemist.
Vuguza anasema kuwa kando na changamoto za kifedha na uhaba wa hudumu wa afya, COVID-19 imelemaza juhudi za kupambana na TB.
The signs and symptoms both for TB and COVID are the same. So people are shying away to come to the facility to take a test because they were fearing they'll be quarantined because of COVID. And again, some challenge that we face with the GeneXpert machines is the commodities. Yeah, cartridges has been a challenge. Like for quite a number of months we were able to go without them.
Kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya nchini mwaka 2020, watu 144,000 huambukizwa TB kila mwaka, huku 33,000 wakiaga dunia kila mwaka. Vuguza anasema unyanyapaa na dhana potofu vimekuwa vizingiti katika kuafiki malengo ya kimataifa kumaliza ugonjwa huo ifikiapo mwaka 2035.
Stigma associated with TB is something that again makes our patients to interrupt treatment because after diagnosis we find even their own family members, they abandon them. Yeah, because now a diagnosis has been made, they want to discriminate them.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, TB imesalia kuwa miongoni mwa magonjwa 10 yanayosababisha vifo vingi duniani, ikikadiriwa kuwa robo ya watu ulimwenguni wana ugonjwa wa kifua kikuu. Mwaka 2018, ripoti hiyo inasema kuwa watu milioni 10 walitambuliwa kuwa na TB, huku watu milioni 1.5 kati yao wakifariki. Serikali kuu ilianzisha mpango wa kuwapa shilingi 6,000 kila mwezi wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu sugu ambao hushauriwa kutotangamana na umma ili kuzuia maambukizi.
Tunapoadhimisha siku ya kifua kikuu hii leo, Lilian ni mwingi wa furaha, huu ukiwa ni mwezi wake wa 18 na wa mwisho katika safari yake ya matibabu.
Zilikuwa mingi, usipokuwa na roho huwezi. Huwezi kabisa. Lakini inafaa unajiamini juu unajali maisha yako, maybe uko na watoto, utaachia nani watoto wako? Ungeniona.
Violet Auma, TV47, Kakamega.